Wakati Mungu ananisemesha kwa ajili ya ibada ya leo na akanitazamisha mahali alikonitoa, kwa sababu kabla ya wiki mbili hizi sikuwa huyu ambaye unaniona leo. Tunaenda sawa? Sikuwa mtu ambaye unaniona leo, na hakuna mtu aliniangalia akajua kwamba Mungu ameweka majibu ya dunia nzima kwenye moyo wangu. Walionitazama waliniona kawaida. Oh, hallelujah. Lakini wiki mbili zimepita na zimepita na zimeondoka, na ile historia ya mwanzo zimeachilia historia mpya kwenye maisha yangu. Na Mungu akaniambia ya kwamba kama zimebadilisha historia yako, hizi wiki mbili pia zitabadilisha historia ya ndoa ya huyo dada, zitabadilisha historia ya uchumi wa huyo baba, zitabadilisha historia ya maisha ya hawa watu kwa jina la Yesu. Nami ninatangaza ya kwamba leo imebeba historia mpya kwa ajili ya maisha yako, imebeba ukurasa mpya, ukurasa wa heshima, ukurasa wa kibali, ukurasa wa kuinuliwa. Wako wapi wanaonielewa hapa? Nasema hivi, waliokutazama jana, kuanzia leo, haya ya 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 ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliojua kwamba wewe ni mpepetangano, kuanzia leo watakujua kama shujaa. Oh, haleluya, haleluya. Tutakiana amani namna hii. Sasa mwambie jirani yako tuingie kwenye somo kidogo, alafu tutakiana amani namna hii. Ukiona jirani yako amekasirika, useme nimwombee mapema, kwa sababu anataka atutendee kwa akili, na sisi leo tumemwambia Mungu hatutendewi. Haleluya. Sasa andika haraka haraka, andika haraka haraka, andika baadhi ya ishara zinazokujulisha uwepo wa misingi mahali, mfano kwenye familia, ukoo au eneo. Baadhi ya ishara. Kwa sababu ya upekee wa siku ya leo, nitakutajia haraka haraka ili tubalance muda wa kukaa kwenye maombi. Baadhi ya ishara. Ishara ya kwanza. Ishara ya kwanza ni ugomvi wa kifamilia. Ugomvi wa kifamilia. Ninaposema ugomvi wa kifamilia, maana yake ugomvi wa wanandugu. Mmezaliwa kwenye ukoo mmoja, lakini hamuelewani, mnagombana. Na wengine wakiwatazama wanashangaa, hawa watu wamezaliwa tumbo moja, wamezaliwa ukoo mmoja, inakuwaje wanagombana? Kwa ukishaona ugomvi wa kifamilia ni ishara kwamba kuna uwepo wa misingi. Jambo la pili ni matabaka ya kifamilia. Matabaka ya wanaukoo au ya wanafamilia. Unashangaa kwenye familia moja kuna kambi mbili. Kuna kambi tawala na kambi ya upinzani. Alafu ni familia moja. Huyu haongei na huyu, huyu anaelewana na huyu, alafu hawaelewani na huyu. Wote wamezaliwa ukoo mmoja, wamezaliwa familia moja. Na utaelewa ule mstari unaosema ya kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, hatoki mbali. Na wanaokupiga vita hawatoki mbali, ni ndugu zako. Tunaenda sawa? Tena uliozaliwa nao tumbo moja. Tulikuwa Moshi wiki chache zimeisha. Nilipokuja hapa Kijitonyama nilikuwa nimemaliza semina Moshi. Nikakutana na familia moja wamepelekana mahakamani na wana kesi 14. Alafu ni watoto wa baba mmoja wamepelekana mahakamani. Wachungaji wameenda kusuluhisha. Mmoja ana hapa ya kwamba mama yangu mzazi siwezi kuacha kirahisi rahisi. Tunaenda sawa? Wanagombana wana familia. Kwa hiyo ukishaona kwenye familia unayotoka hakuna maelewano, kuna matabaka, huyu haongei na yule, ni ishara kwamba kuna uwepo wa misingi. Jambo la tatu nakutajia haraka haraka, ni watu kufa vifo vya ghafla au vya mfululizo au vya kufuatana katika familia. Watu kufa vifo vya ghafla au vya mfululizo au vya kufuatana. Kwa sababu nilikutana na mama mmoja siku chache zimeisha, akaniambia kila Pasaka lazima kuna mtu anakufa, kila Pasaka. Na akasema pia Pasaka ya mwaka huu wametoka kuzika, Pasaka ya mwaka jana wamezika, Pasaka ya mwaka juzi wamezika. Pasaka nyingine ya mwaka uliopita wamezika. Kwa hiyo kila mwaka Pasaka lazima wanazika. Kwa ukishaona vifo vya mfululizo na vya ghafla, manake ni ishara kwamba kuna uwepo wa misingi mahali. Jambo la ngapi? Okay. Jambo lingine ni magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya kurithi. Kwa hiyo ukiona ugonjwa ulionao uko kwenye familia, uwe na uhakika ni ishara ya kwamba kwenye huo ukoo au kwenye hiyo familia kuna misingi. Jambo lingine ni kutokuolewa au kuoa kwa wakati. Kutokuoa au kuolewa kwa wakati, au kutokuolewa au kuoa kabisa. Kutokuolewa au kuoa kwa wakati, au kutokuolewa kabisa. Kuna familia unaenda unakutana na mtu ameshafikisha umri wa kuolewa au umri wa kuoa, lakini hataki kuoa. Na ukimuuliza anakwambia bado nipo nipo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Na hiyo kesi kwenye familia yangu ipo. Tuna ndugu yetu mmoja, ukitaka ugombane naye muulize unaoa lini. Ukitaka mpatane muulize masuala ya kielimu, lakini ukitaka mgombane muulize utaoa lini. Na nikikutajia umri alionao unaweza ukashangaa. Hata yule wa kusingiziwa hana. Sema amen. Si kila mtu aliwahi kuwa na wa kusingiziwa. Tutakae na amani namna hii. Ukiona jirani yako hajacheka uwe mwelewa. Jambo lingine ni kuzuiwa kuyafikia malengo au mafanikio fulani, kwa mfano ya kielimu au ya kiuchumi. Yako mambo mengi sana, yako mambo mengi, yako mambo mengi sana, na nimekutajia angalau yale muhimu. Na ukitoka hapo nje hakikisha unapata vitabu vyetu, viko vya aina mbili, na tumeandika haya mambo kwa undani kidogo, lakini nitaka angalau nikupe angalau hata kwa muhtasari ili tusaidie tunapoingia kuomba.